Nipongeze management ya Halmashauri ya Jiji la Tanga ikiongozwa na mkurugenzi Injinia Hamsini. Tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri, miradi imekwamuliwa na sasa imeanza kutake off. Na niwaambie wakazi wa Jiji la Tanga na maeneo mengine yote kwamba Tanga tunakwenda mbio. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha zaidi ya karibu milioni 300 kwenye hospitali yetu ya wilaya, ambao tunakwenda kutengeneza walkways ambazo zitaunganisha kati ya wodi na wodi, zitaunganisha kati ya wodi na theater, zitaunganisha kati ya wodi na maeneo mengine yote ya hospitali yetu ya wilaya. Na pia tutajenga na kichomea taka, lakini tutaweza kuimarisha miundombinu mingine ya hospitali yetu ya wilaya kutokana na fedha hizo shilingi milioni 300. Lakini halmashauri ya Jiji la Tanga nayo imeongeza shilingi milioni 208 pale ambazo tumekwenda kuzimaliza wodi zetu zote tatu, wodi ya wanawake, wodi ya wanaume na wodi ya watoto. Na tunategemea mpaka kwenye mwezi wa 4, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, wodi hizo zote zitakuwa zimeisha, na bahati nzuri vitanda tunavyo. Kwa tunategemea kwenye mwezi wa 3 wa 4 hospitali yetu ya wilaya itakuwa full equipped, lakini itakuwa imekamilika na itafanya kazi kwa ufanisi wa 100%. Hilo ndo naloweza kuambia watu wa Tanga. Kwa hiyo tujiandae watu wa Tanga kwamba sasa badala ya kwenda kutibiwa Bombo moja kwa moja, tutakwenda kutibiwa kwenye zahanati zetu ambazo tuna zahanati nyingi, tutakwenda kutibiwa kwenye vituo vyetu vya afya, na referral zitatolewa kwenye vituo vyetu vya afya kwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya. Na miundombinu ya barabara tumeitengeneza, hospitali sasa hivi inafikika. Zile nyumba zilizokuwa zinazuia hospitali kufikika tumelipa compensation na barabara imefunguliwa. Tumelipa compensation zaidi ya shilingi milioni 300. Lengo ni kuhakikisha kwamba jiji la Tanga linafunguka na huduma za afya zinatolewa vizuri. Hiyo ni ziara ya kwanza kwenye hospitali yetu ya wilaya. Lakini tumeenda pia kwenye jengo letu ambalo tunategemea kuweka wafanyabiashara. Jengo lile sasa linaanza kuchukua nafasi yake. Tulitegemea tulimalize mwezi wa 12, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, jengo hilo litamalizika baadaye kidogo. Na sasa hivi limeanza kuonyesha sura nzuri mahali linakoenda. Ziara ya mwisho tumekwenda kwenye shule yetu ya msingi ya Mbuyuni. Halmashauri ya Jiji la Tanga sasa imejipanga kupitia management yake na mkurugenzi, baada ya kuona kwamba hili ni jiji na tuna ufinyu wa maeneo katika jiji letu. Sasa tumejipanga kwamba shule zetu zote zilizokuwa kuukuu na shule zote zenye maeneo tutapandisha majengo ya ghorofa. Na tumeanza na shule ya Mbuyuni, shule ya Martin Shamba, shule ya Majengo na shule ya Ngamiani Kusini. Na leo tumepita shule ya Mbuyuni ambayo iko katika kata ya Nguvumali. Pale tumewekeza shilingi milioni 350, ni fedha za mapato ya ndani. Tunakwenda kujenga madarasa 4 kama ground floor, alafu huko mbele tutapanda juu. Kwa hiyo niwaambie watu wa Tanga kwamba halmashauri ya Jiji la Tanga chini ya baraza la madiwani tumejipanga kuwahudumia wananchi wa Tanga na kuwapa kile kilicho bora kwa maslahi mapana ya serikali kama ilivyodhamiria chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan.